Ila Wahindi wametuacha mbali sana kwenye biashara, tujifunzeni kwao. Mwandaaji ni Mwalimu Denis Mpagaze, mimi naitwa Ananias Edgar. Wahindi wanajua biashara bwana. Anaanzisha babu hadi mjukuu anaikuta. Sisi hatujui. Anaanzisha babu, akifa na biashara inakufa, wajukuu wanakuta story tu kwamba babu yao alikuwa na mawe. Unajua ni kwa nini? Wengi hatufanyi biashara ili tutajirike. Tunafanya biashara ili tule. Ndiyo maana tukipata faida tunakwenda kula haswa. Tukiishiwa tunarudi kuendelea na biashara. Hapa kinachoturudisha kwenye biashara sio utajiri, ni njaa. Na kama unavyojua tena, kufanya biashara ukiwa na njaa utauza kwa bei ya kutupa tu, kwa sababu mwenye njaa hana hoja. Mwenye njaa ana haja ya kula tu. Au hujawahi kuona mtu anauza TV aliyonunua 800,000 kwa 70,000? Ukiingia kwenye biashara na akili kama hizo, mjukuu wako hawezi kuikuta. Ndiyo maana nikasema sio vibaya kujifunza kwa Wahindi. Hata Bill Gates anakubaliana na mimi, ndiyo maana mpaka leo CEO wake ni Muhindi. Hata Mwingereza anawakubali sana Wahindi. Ndiyo maana enzi za utawala wake aliwaleta Tanganyika wafanyabiashara. Walisambaa kila kona ya nchi. Makazi yao yaliitwa Uhindini. Ya kwetu yakaitwa Uswahilini na ya Watasha yaliitwa Uzunguni. Ukiwa kama unaelekea kijiji cha Bwasi kabla ya kufika Nyanja Musoma vijijini, kuna jengo moja la Muhindi aliyekuwa anauza ugoro. Aliuza ugoro mpaka akajenga gorofa. Anaandika haya hayati Nkwabi Ng'wanakilala kwenye kitabu chake cha Unyayo wa Julius Nyerere ukurasa wa 29. Na kule Kibondo kwa kina Denis Mpagaze alikuwepo Muhindi mmoja anaitwa Kasam. Alikuwa na duka kubwa na sheli ya mafuta peke yake. Ukienda kununua bila chenji hakuuzi na hauna pa kununua popote. Halafu muda wote aliuza yeye na mke wake. Sio mwenzangu, kaduka kakikuwa kwa kidogo hukai tena dukani, unakwenda kuongeza matumizi. Hii kibiashara haikubaliki. Biashara inataka uongeze faida na kupunguza matumizi kama Wahindi. Muhindi anajibana mpaka anavoishi. Anafanya biashara chini juu analala. Sisi biashara ikikuwa na tukaanza kupata pesa tunakwenda kujenga mbali na mji kwenye utulivu. Muhindi anafunga duka, anapanda gorofani kulala, anapata muda wa kupumzika na kuzungumza na familia. Sisi tunafunga duka na kuanza safari ya kurudi Bunju. Foleni plus uchovu, tunafika nyumbani hatuna hamu. Tunakuta na watoto wamelala kabisa. Hatuna muda wa kuzungumza nao. Watoto hawajui biashara ya baba yao. Ukifa wanauza mali, maana hawawezi kuendesha kitu wasichokijua. Yani sisi jinsi tunavyozidi kutajirika ndio tunavyozidi kuwa mbali na familia. Wahindi hata watajirike vipi bado wataishi pamoja, babu na bibi na watoto wao na wake zao na wajukuu wanakula meza moja. Hii inapunguza gharama za maisha. Pili, inaleta mshikamano na upendo. Ndiyo maana akifa baba wa familia husikii wakigombania mali za marehemu kama sisi. Vifo vya mabilioni ya Wahindi ni vingi, ila hatusikii wakigombania mali kwa sababu mali zote ni zao. Angalia mzee Asasi wa Iringa kaisha fariki, lakini kama vile hakikutokea kitu. Biashara zake zinaendelea. Sisi mzee akikata moto na biashara moja baada nyingine zinaanza kukata moto.
Watu watagawana mali hao, na huo ndio unakuwa mwisho wa utajiri. Mtu anawaza mirathi kabla marehemu hajafukiwa. If we unite, nobody fails. Wahindi wanatengeneza succession plan kuhakikisha biashara za familia zinaendelea kukua na kutawala soko popote walipo. Succession plan ni kupeana kijiti. Halafu jamaa wanabebana sana kwenye biashara kama sisi tunavyobebana kwenye pombe. Ujanja ni kulewa na marafiki. Ni jambo zuri kwa kada nyingine, lakini baya kwenye biashara. Wahindi wanakopeshana sana wao kwa wao. Sisi huku kuna mtu ukimkopesha pesa anadhani wewe ni tajiri, kwa hiyo hakulipi. Ukimkopesha ndugu yako ndiyo kabisa yani. Yani sijui anadhani wewe una kiwanda cha pesa. Ukitaka shari dai chako kwa ndugu yako, yani tunadidimizana haswa. Ajabu, mtu unayemdai unakuta mahudhurio yake kwenye bata yako juu. Hii ni dharau na roho mbaya kwa sana. Unakopa benki, hulipa hadi watishie nyumba yako kupigwa mnada chefu. Sikiliza. Uaminifu ndio unakufanya hela ikufuate. Janja janja ni kichocheo cha kubaki maskini daima. Halafu Wahindi wako focused sana katika biashara. Unaweza kukuta miaka nenda rudi anauza vitambaa vya suti na haachi. Hata akisikia kuna biashara imeibuka na inalipa sana haiparami. Sisi ukisikia mayai ya kware yanalipa, unahamisha mtaji wako kwenye kware, mara unakosa soko la mayai, biashara inakufa. Unakwenda kwa Mwamposa kuombewa kwamba wanakuroga. Kuna biashara rupia matajiri wetu wengi waliumia. Hata biashara ya matikiti na mlonge zimekata mitaji ya jamaa zetu kibao. Sikiliza. Biashara haitaki akili za mtaka vyote kwa pupa. Biashara inataka utulivu wa akili. Akina Mo Dewji miaka nenda rudi biashara yao ni ngano na viungo vya mboga. Hutosikia wakifanya biashara ya magari hata kama uwezo wanao. Huo sio mkondo wao. Wao ni viungo vya ngano. Huko wanajua kona zote. Hii ni siri nyingine. Unakuta Muhindi ana frame katikati ya mji miaka nenda rudi. Kakomaa sehemu moja haami wala biashara yake haikui, ipo vile vile. Lakini mtu ana survive kama kawaida. Unakuta dukani kwake anauza rula, peni za spedo, pipi tofi, marashi yale ya buku, tochi, kadi za birthday, vifutio na vitu vingine ambavyo mtaani vipo kwa wingi tu. Watu wanatoka hadi Kongo kuja kununua pipi kwenye duka la Muhindi. Hii ya kutohamahama inawajengea uaminifu, wanabaki kuuza kwa majina. Utasikia nenda kwa Muhindi fulani yupo mtaa wa Kongo ndo anauza hii kitu. Halafu hawa jamaa mtoto anazaliwa na kuwa sehemu ya biashara. Sisi unakutana na biashara ukubwani tena baada ya kukosa ajira. Mtu amezaliwa analima, amekuwa analima. Amepelekwa kusomea sheria na wazazi wakulima na kurudi kuomba ushauri kwa washikaji zake ni biashara gani ambayo akifanya itamtoa, anao wauliza sasa mwe. Mtu wa namna hii hafanyi biashara tajirike, anafanya biashara ili asukume maisha. Ndiyo maana siku akipata ajira ya alichokisomea anakimbia biashara yake. Lakini Wahindi ni wazuri katika kusomesha watoto masomo yanayoendana na kile kinachofanywa na familia. Wanapeleka watoto mpaka Harvard kusomea biashara ili waje kukiendeleza. Mtoto wa Muhindi anapokuwa likizoni anatembelea biashara za mzazi wake. Sisi watoto wetu wakati wa likizo ni fujo mtaani, fulu kula mbususu. Vijana wengine akili zao ni kupata mtoto wa kishua ili alishwe bata. Sio kufanya kazi na uwekezaji, no. Na vitoto vya washua vinahonga kweli nasikia. Wewe omba Mungu ukipate.
Ishu ni mshua akivuta, vinatiaga huruma hivyo. Wahindi hata kama mtoto atakwenda kusomea udaktari, uinjinia au uanasheria, lakini tangu akiwa mdogo anapelekwa kwenye tuition za biashara ili hata akiwa daktari ni rahisi kwake kutafuta mkopo na kuanzisha hospitali yake mwenyewe. Mikopo atapata kwa sababu familia yao inakopesheka. Sisi kwetu kijana aliyemaliza shule anakosa mkopo kutoka benki, hata kama ana mchakato mzuri wa hiyo biashara anayotaka kuianzisha, kwa sababu wazazi wake hawana kitu. Hata shamba walilokuwa nalo waliuza ili aende shule. Halafu kibaya zaidi, sisi hatukopeshani, hatubebani kwa sababu ya tabia za kukosa uaminifu. Si rahisi kuona mfanyabiashara wa Kiafrika kumpa mtaji kijana aliyemaliza shule tu kwa hofu ya kupigwa. Kwa hiyo njia pekee za kupata mtaji ni kukopa benki au kukwapua hela serikalini na kuanza biashara. Afrika ina matajiri kibao, lakini hatuchangiani. Vijana wetu wanashindwa kuanzisha biashara wakati wenzao vijana wa Kihindi waliomaliza pamoja nao wanaanza biashara kiulaini sana. Halafu ukitaka kujua tunavoogopa biashara sasa, utasikia biashara magari ni sawa na magonjwa ya moyo, kwamba hakuna mfanyabiashara yeyote wa mabasi ambaye hana presha ama kisukari. Pengine ni kutokana na matokeo ya yaliyowatokea wenzetu. Kuanza biashara ukubwani na kukosa adabu ya biashara. Watoto wengi wa Wahindi wakimaliza primary hawaendelei na masomo, wao wanakwenda kwenye magereji yao kupiga spana. Baada ya muda anakuwa konda kwenye mabasi yao, ndheni anakuja kuwa dereva. Baadaye anapewa basi lake. Mkangafu anapambana nalo miaka kadhaa anatajirika. Sisi ikitokea mzee kakupa mkangafu wa basi au hata pikipiki unainywa. Hizi tabia lazima tuziache kama tunataka kufanya biashara zitakazoishi milele. Lakini pia tuacheni kufundishana ujasiriamali kirahisi sana. Utasikia acha kazi, fungua biashara yako. Ule maisha kwa kujinafasi, usikubali kuajiriwa, ajira ni michosho. Mpendwa, sio rahisi kihivyo. Kama huna adabu ya biashara kama Wahindi, endelea na ajira, usije kuacha kazi. Mwisho ukawa kichekesho duniani na huko mbinguni. Huku kwenye biashara ni pagumu sana, ukilala huli, ukiugua huli, ukizembea huli, ukimwiga Yesu kumlisha kila mwenye njaa umekwisha. Ukiiga falsafa ya kulewa na marafiki kwa heri. Kuna watu wanasema Wahindi wananyanyasa wafanyakazi wa kibongo. Haya siyo manyanyaso, ndo biashara inataka. Kim Kiyosaki na Robert Kiyosaki kupitia kitabu chao cha The Business of the 21st Century wanakuambia kabla ya kumlipa mfanyakazi wako hakikisha anazalisha walau mara 10 ya kile utakachomlipa. Yani kama unampa 100,000, basi hakikisha walau huyo mtu anakuzalisha faida ya shilingi 1,000,000. Ukimlipa tofauti na hapo hutoboi. Biashara ni unyama unyamani. Huwezi unyama, kaa pembeni. Kama huamini, nenda uone jamaa zetu wanavochapwa makofi ya migongoni wakileta uzembe kazini kwa Wahindi. Hawajali kama umeoa au umeolewa, kikubwa faida. Hiyo ndiyo biashara, hutaki acha. Utajiri haukai kwenye mtu mwenye roho laini. Robert Kiyosaki anakwambia maisha sio fair. Hayajawahi kuwa fair na wala hayatakuja kuwa fair. Go make life unfair to your advantage. Biashara ukiwa na adabu kwa kweli lazima utoboe. Maana Afrika kuna cheap labor wa kutosha. Kuna vijana kibao wanaomba kujitolea, kwamba wanatafuta uzoefu, sijui aupeleke wapi. Ukishaingia kwenye biashara kuna tabia nyingi lazima uziache. Hata tabia za kuoa na kuchepuka chepuka na kila mtu ni hatari kwa maendeleo yako.
Sio unaoa mtu kumbe kaja kukufilisi. Kama unavokuwa huku kwetu, ukifilisika mke anakukimbia. Ukitajirika unakimbia mke. Haya ndiyo madhara ya kuparamia ndoa. Wahindi wanapiga marufuku watoto wao kuoa au kuolewa na resi nyingine ili utajiri usitoke nje ya resi yao. Halafu unakuta mtu analalamika eti Wahindi hawataki tuoe binti zao. Kwa nini usioe mweusi mwenzako na kumthamini? Kama unaona mke wa Kihindi ni bora kuliko Mswahili mwenzako, basi una haki ya kubaguliwa, kwa sababu hata wewe ni mbaguzi pia. Thamini chako utathaminiwa. Tujifunze kwa Wahindi hata kama hatuwakubali sana, maana kuna watu wanatamani tuwafukuze Wahindi kama alivyofanya Idi Amin Dada. Hizi ni akili za kijinga. Badala ya kwenda kujifunza wanafanyaje, tunatamani wafukuzwe. Huwezi kutajirika kwa kumfukuza tajiri. Kama huamini, angalia kilichotokea Zimbabwe kwenye yale mashamba ya walowezi. Mzee Mugabe aliwafukuza wazungu na kuwapa Waswahili mashamba yote ya kafa. Mabadiliko yanaanzia kichwani, sio machoni. CEO wa Microsoft ni Muhindi, anaitwa Satya Nadella. CEO wa Google ni Muhindi, na kuna makampuni kibao huku Marekani yanaongozwa na Wahindi. Waziri Mkuu wa Uingereza anaitwa Rishi Sunak, Muhindi mwenye asili ya Tanzania na Kenya. Mawaziri wa fedha, viwanda na biashara wa Nyerere walikuwa Wahindi, ni Habibu Jamali na Amir Jamal. Utumwa upo vichwani mwetu. Utasikia wengi wana pesa za kurithi toka kwa babu zao. Sawa, kwani sisi hatuna weusi waliorithi mali za babu zao? Zilienda wapi? Kwani kuna mtu anazikwa na mali? Wahindi wana muda sana na familia. Baba akifunga duka jioni anakaa na familia. Mswahili akifunga duka anahamia kwenye magrosal. Kama una akili za ukipata pesa unageuka ndama mtoto ya ng'ombe. Usiingie kwenye biashara maana utafilisika mapema. Biashara haitaki shofu nyingi za kijingajinga tu. Labda tu nikwambie kitu kimoja muhimu sana. Hadi copies za vitabu vya Denis Mpagaze, yani Ukombozi wa Fikra, Wasomi Huru Gerezani, Maisha ni Kutafuta si Kutafutana, Ukombozi wa Fikra za Mwafrika, Miamba ya Afrika, Fahamu ya Ndoa Kabla ya Ndoa, Viongozi Wanaoishi Baada ya Kufa na Fungua Ubongo. Sasa zinapatikana kwa namba ifuatayo: 0753690907. Bei ya hard copy ni shilingi 10,000 kila kimoja, na ukitaka soft copy ni shilingi 5,000 tu. Tuma pesa kwa M-Pesa 0753 665484. Cheers. Wako ni Mwalimu Denis Mpagaze, mimi naitwa Ananias Edgar.
Je, umehangaika kote kutafuta matibabu bila mafanikio? Unafanya biashara kwa bidii lakini hupigi hatua? Au chuma ulete imefanywa kuwa mchezo kwako? Kiboko ni Dr. Mkali Malela Herbalist Clinic. Uwe umetupiwa majini au umefungwa nyota, hapa ndipo kiboko yao. Fika leo ujionee maajabu na kutatuliwa tatizo lako tena kwa haraka zaidi. Huduma zao ni kuangamiza majini wote wa shari kwa kutumia jamvia, kutibu magonjwa yote yatokanayo na shirki za wanadamu, kutibu vidonda sugu visivyosikia dawa za kizungu, kutibu maradhi ya pumu, sukari ya kupanda, presha ya kupanda, kutibu vidonda vya tumbo kwa kutumia maua ya miti, kutibu ngili, kutibu kwikwi, tiba ya kigugumizi kwa watoto wenye umri wa miaka 3 hadi 7, huduma ya upandishaji nyota na kuing'arisha, kuondosha nuksi sugu mwilini, kuangamiza uchawi mwilini, tiba ya uzazi ya kutumia miti kwa akina mama, maradhi ya chembe moyo, ganzi za miguu na miguu Kuwaka moto, tiba ya kifafa, tiba ya kuunganisha mifupa iliyovunjika kwenye ajali na tiba ya maradhi ya kuwashwa kwa mwili, kinga za mwili dhidi ya adui, kinga za miji dhidi ya vitimbi vya kishetwani, kinga za mashamba na nyinginezo nyingi. Watu wengi tu wamesaidiwa na Dr. Mkali Malela hadi wengine kumpatia zawadi ya gari kama shukrani kwake. Huduma zinapatikana siku zote kasoro siku ya Ijumaa na Jumanne pekee. Muda ni kuanzia saa 3 asubuhi mpaka saa 12 jioni. Wapigie kwa simu namba 0716757373 au 0766040056 au fika ofisini kwao Kunduchi Meko, Dar es Salaam, Tanzania.